Leo nakuuliza swali, una mtoto mchanga, imefika usiku, mtoto amepandisha homa. Wewe kama mzazi utafanyaje? Okay, ngoja nikupe tips tatu za kuzingatia. Cha kwanza kabisa, mtoto akipandisha homa, wewe kama mama, kama mtoto hajakataa ziwa bado, cha kufanya muweke kwenye nyonyo. Kama ananyonya, tick it. Kama hanyonyi, note down, mtoto amekataa nyonyo. Kitu cha pili, nilieleza kwenye video zangu zilizopita umuhimu wa kuwa na kipima joto, yani thermometer ndani ya nyumba. Ni muhimu sana hasa kama una watoto wadogo. Namaanisha kama ipo ndani, muweke kwa mtoto kwenye kwapa lake kisha pima kiwango cha joto. Note down. Kitu cha tatu, kama ndani kuna paracetamol au kuna fever reducer yoyote ambayo ipo kwenye liquid, mpatie mtoto. Hii haiko ovyo na kuna kiwango maalum kulingana na umri wa mtoto. Katika umri ambao hutakiwi kucheza au katika kipindi ambacho hutakiwi kucheza kwenye kutoa dawa, ni kipindi ambacho nampa dawa mtoto mdogo. Nina timu yangu kubwa, tupo kwenye group letu la WhatsApp, kwenye bio yangu nimeweka vizuri sana, so unaweza ukajoin kwa ajili ya huduma za kwanza na tips kama hizo za kila siku masaa 24, tunatoa maelezo ya kutosha bure kabisa. So kitu cha nne au cha mwisho ambacho tunaweza kukifanya ni kuhakikisha huyu mtoto umemweka kwenye mazingira ambayo hayambani. Kama ni nguo yani usimfunge funge manguo mengi sana shingoni, mfunike na nguo wakati ule, lakini muache kwenye mazingira ambayo anapata hewa vizuri, amelala flat. Wakati huo unawasiliana na mtaalamu wa afya au mtu wa usafiri ili kufika kwenye kituo cha afya kwa ajili ya huduma za kwanza. Hii itakuwa ni emergency ikiwa mtoto anatapika, anaharisha na yuko yani irritable, yani ashikiki wala hataki kuelewa. Hiyo ni emergency. Usifanye hivyo vyote. Yani wewe cha kufanya ni kujikurupua, kimbilia hospitali. Hii ni SWAHILIMEDICS. Kwa tips kama hizi unaweza kubakia hapa, lakini tagi rafiki yako aje ajifunze pia. Mubaki salama mpaka wakati mwingine. Chao.